Yule wa pili akasema zauji la abuthu khabara, mume wangu mimi sitazielezea habari zake. La abuthu khabara in adhkuruhu inni akhafu alla adhara. Pana tafsiri mbili za wanawazuoni hapo kwa inavyokumbuka. Kuna wanaosema kwamba la pale ni muqhama zaida litakid, kwamba inni akhafu alla adhara, kwa maana inni akhafu an adhara, mimi naogopea nitamwacha huyu, kwa maana wataachana, atapewa talaka, kwa sababu in adhkuruhu adhkuru ujarahu wa bujara, nikimtaja huyu nitataja habari zake za ndani na za nje, ndani huku kindani ndani na kinje nje, sitambakisha. Lakini pia naambiwa kwamba la iko pale pale na maana yake ni annafyu, inni akhafu alla adhara, mimi naogopea kutomuacha, kwa maana nikianza kuzungumza sasa hivi sitamaliza, habari zake ni ndefu sana, si nzuri, habari zake ndefu. In adhkuruhu adhkuru ujarahu wa bujara, nikimtaja basi nitayataja mambo yake ya ndani na mambo yake ya nje. Na yule watatu akasema zauji al-ashannaq, in antiq utallaq wa in askut uallaq, mume wangu mimi ni al-ashannaq. Al-ashannaq ni jitu moja tawil kidha aridh, jitu moja refu, jismu al-bighali wa ahlamu al-asafir, ni jitu ambalo lina mwili kama wa nyumbu vile kubwa, lakini ana akili ndogo kama ya usigi. Yani mume wangu hayumo, zuzu, ndo maana yake, jitu kubwa lakini ana akili ya kitoto. Sasa in antiq, mimi nikizungumza, utallaq, nitaachwa. Wa in askut uallaq, na nikikaa kimya nikinyamaza nitatungikwa mimi, nitakuwa ni kama vile sikuwa na mume, nitakuwa ni muallaqa. Basi naishi naye hivyo hivyo kwa sababu tushazaa, twenda tu, lakini hamna kitu hapo. Ndio wewe au muda upo eh?